Imesalia sasa siku mbili tu kabla uchaguzi mdogo wa Kibra kung'oa nanga Alhamisi wiki ijayo, Jumamosi asubuhi, na wawaniaji waliolenga kiti hicho cha ubunge waliendeleza kampeni zao, kila mmoja akitarajia kushawishi wapiga kura. Katika wakfu ya Oginga Odinga, kiongozi wa ODM Raila Odinga alifanya mkao na viongozi wa eneo ya Ukambani pamoja na wanajamii wake katika eneo la Kibra. Gavana wa Machakos Alfred Mutua na gavana wa Kitui Charity Ngilu wakiapa kumuunga mkono mwaniaji wa ODM Imran Okoth.
Wakamba wajue ya kwamba tuko na Wakamba wote pamoja. Sawa sawa. Mimi nasema huyo kijana anatosha. Ametosha. Ametosha. Wangapi wanampigia kura nione kwa mkono?
Ngilu na Mutua walisalia kumlimbikizia sifa marehemu Ken Okoth. Aidha, walisalia kumkashifu mwaniaji wa Jubilee McDonald Mariga na kusema kwamba nia yake sio kuongoza wana Kibra.
We are supporting you kwa hali na mali, tutakusupport. Hiyo ndio sasa tutafanya.
Kuna mwingine pia amesimamishwa, na hawa wawili, yule kijana wa kuletwe na yule mwingine wa kusimamishwa, wote wawili they are working for the same team. Kazi yao wanataka ati baba aanguke. They do not care about Kibera, they do not care about this country, they are only power hungry.
Haya yalijiri huku mwaniaji wa ANC Eliud Owalo akipiga kampeni eneo la Laini 7 na kuhakikishia wakazi kwamba ataimarisha hali ya maisha pamoja na kuwatafutia ajira.
Kibra ni cosmopolitan constituency, na lazima tuwe na inclusivity. Tunataka wakilishi ya kila jamii kwa eneo hii ya Kibra wawe represented kwa CDF.
Kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula aidha alimpigia debe Khamisi Butichi.
Unapochukua ballot, nataka kwa hiyo ballot uandike mambo ya masomo.
Kwingineko, naibu rais William Ruto aidha amesema kwamba lazima Jubilee ibue ushindi.
Mambo kule Kibra kimeumana. Yule mzee wa bedroom sasa ameuliza usaidizi kutoka watu wengine, sijui chama gani, sijui chama gani, sijui kundi gani. Ukiona mtu ameuliza usaidizi kwa bedroom, ujue mambo kimeumana.
Na hakuna bedroom ya mtu Kenya hii. Bedroom ya mtu iko kwa mke wake, sivyo?
Wanakibra sasa watapiga kura tarehe 7 Alhamisi wiki ijayo kuchagua kiongozi wao. Shukri Wachu, K24, Wikendi.